Habari za wakati huu, karibu sana. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka wa Mpenja TV. Karibu sana tuzungumze na mwalimu Mohamed Hussein Machinga, miongoni mwa washambuliaji waliotukuka kwelikweli, na unapotaja jina lake taja kwa heshima. Nakwambia hivyo kwa sababu rekodi ambazo ameziweka katika soka la Tanzania si za kitoto wala si za mchezo mchezo. Karibu tuzungumze naye mengi kuhusiana na soka la Tanzania, kuhusu washambuliaji wazawa na vitu kadha wa kadha. Tunadhaminiwa na K4A Security, Merere Sportswear na GF Trucks. Mwalimu, habari yako?
Nashukuru mimi mzima kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Nimefurahi sana kukutana na wewe kwani kwa umri wangu nimehadithiwa sana vitu vingi kuhusu wewe, lakini leo hii tupo pamoja tunaonana. Nafurahi sana kuonana na wewe.
Nashukuru sana. Karibu.
Umekuwa mchezaji mzawa wa Tanzania kwa muda mrefu, lakini kiwango chako kilikuwa bora. Kila mtu anayekuhadithia wewe anakuhadithia kwa namna ya kipekee sana. Machinga, uliwezaje kuwa mchezaji wa aina yako mpaka leo hii watu wakikuhadithia wanakuhadithia vizuri?
Kwanza kikubwa ni kuwa na discipline kwenye kazi. Unaona? Na baada ya kazi na nje ya kazi vile vile. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafuata sana maagizo ya mwalimu wangu na jinsi gani viongozi wangu wanataka tuweje kwenye timu na ushirikiano wa wachezaji wenzangu ndio umenifanya mpaka leo rekodi yangu iko pale pale.
Rekodi yako iko pale pale, lakini tukishuhudia watu ambao wanakuja nyuma kwa maana ya vijana na washambuliaji wazawa, wengi wanaanza vizuri, lakini wanapomaliza mwisho wao unakuwa sio mzuri kama vile ambavyo wameanza. Unadhani vijana wanakosa nini hasa?
Kikubwa mimi nasema wanachokosa wao kama wao wachezaji wazawa wa kwetu hapa kuridhika mapema. Unajua mwanzo unafanya vizuri alafu unaona zile sifa ziko kibao, sio? Baadaye unasema mimi bana hata kama nikiingia hata nisipofanya mazoezi mimi nitafanya tu vile vitu. Sasa vitu kama hivyo vinakuwa vinawakosti sana.
Lakini unazungumziaje pia uwepo wa washambuliaji wa kigeni? Hawa wazaa tulionao wanakuwa kama hawatoshi, lakini tunaongezewa pia washambuliaji wa kigeni. Hili swala likoje? Unadhani linadidimiza zaidi hawa vijana wazawa ama linaongeza chachu kwao wafanye vizuri?
Mimi nasema kuwepo kwa wachezaji wa kigeni ni changamoto kubwa wanawapa wale wazawa. Wazawa sasa wanatakiwa wao wajitume zaidi ya wale wageni. Unaona? Lakini sasa unakuta wageni wanakuwa juu, wazawa wanakuwa chini. Ndio maana narudia tena, wanalizika mapema. Lakini unaona kabisa jinsi gani kama wachezaji wa kigeni wanavyojituma. Yani wanajua kabisa kweli mimi nimekuja hapa kufanya kazi. Kwa hiyo na wale wazawa wanatakiwa wafanye vile kama wanavyofanya wageni. Lakini utakuta karibu asilimia kubwa ya wachezaji wetu wazawa ndio swala zima la kuridhika mapema.
Tuzungumzie sasa hivi timu yako pia mwalimu, kwa uchache, Young Africans sasa hivi katika ligi ya NBC inaongoza ligi hivi sasa. Ukitaja vikosi ambavyo watu wengi wanavihusudu ni vikosi vya Yanga, wana washambuliaji pia Fiston Mayele, Heritier Makambo. Unawazungumziaje hawa kama mshambuliaji wa zamani hasa ambaye umefanya vizuri?
Mimi nasema kwanza mimi nawashukuru viongozi wangu, nawashukuru wafadhili kwa jinsi walivyosajili timu. Timu mwaka huu mimi nasema timu yetu imesajiliwa vizuri na wachezaji wazuri. Mimi nasema pale mstari wa mbele sema huyu Yakuba mpata majeraha tu, lakini na angekuwepo na yeye basi ingekuwa changamoto kubwa sana jinsi gani ya kuwapanga pale mbele. Lakini mimi nasema timu yetu sasa hivi Yanga Afrika iko sawa na kweli tuna matumaini ya kupata kile ambacho tumekikosa kwa muda mfupi kidogo na muda mrefu kidogo.
Unakiona kiatu cha dhahabu kinaenda cha ufungaji bora kinaenda kwa Fiston Mayele kwa kuwa ameanza vizuri msimu huu?
Mimi nasema bado mapema mno. Lakini nadhani tutapopata kama raundi ya 10 huko tutajua kabisa kweli hichi kiatu kinaenda sehemu gani.
Mwalimu, pia tuzungumze kuhusu safu ya kiungo. Umekuwa mshambuliaji lakini washambuliaji hawafanyi vizuri kama kusipokuwa na viungo bora. Wana Yanga sasa hivi ukienda mtani wanatamba kweli kweli. Sisi tuna Aucho, sisi tuna Bangala. Unazungumziaje hawa wawili?
Mimi nasema kwa kweli ni chaguo bora kabisa katika klabu yetu ya Yanga, kwa sababu pale ukimpata huyu Aucho hatari sana. Ukimpata Bangala pale anatuliza timu pale nyuma. Kwa hiyo mimi nasema tumepata wachezaji wazuri sana mwaka huu yani. Na unaona kabisa jinsi gani wanachezesha timu.
Umeshawahi kumuona mchezaji mchanga ukisema kwamba huyu atakuja kufuata nyayo zangu, huyu atakuwa mimi baadaye?
Mimi nasema namuona kama yule Yusufu Ya, kama atapata nafasi nadhani anaweza wakamkumbuka Mohamed Hussein mwingine.
Yusuf Athmani wa Yanga. Ndio.
Ya.
Tuzungumze na vijana mwalimu, tumalizie hapa. Tuzungumze na vijana wa Tanzania sasa kuhakikisha kwamba hata timu yetu ya taifa inapata vijana bora kabisa. Tuzungumze nao na michezo.
Mi naona kama kweli tutawatumia hawa chipukizi waliokuwepo sasa hivi kwenye vilabu vyetu hivi vya ligi kuu, tukiwatumia vizuri, na siku zote wanasema nyumba mzuri inaanza na msingi mzuri chini. Kama msingi utakuwa sio mzuri, basi nadhani hata nyumba yenyewe haiwezi kuwa bora. Lakini mi naona kabisa kuna vipaji na kuna wachezaji wazuri kabisa hawa vijana. Kwa hiyo mi naomba tu kama tutengeneze timu ya taifa, basi tuwatumie hawa vijana.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana, nimezungumza na mwalimu na hivyo ndivyo ambavyo ameweza kufunguka. Sina lingine la ziada. Nyuma ya kamera ya Albert Mringo. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo, tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.